Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu At-Ta'assub al-Madhhabi wa atharuhu li Sheikh Ibrahim Ibn Abdullah al-Mazru'i hafidhahu Allah ta'ala. Na darsa iliyomalizika tulimaliza wa min athari ta'assub al-madhhabi adamu al-istifadati min al-madhahib al-ukhra wa ulama al-ummati al-akharin, ambapo athari hiyo au jambo hilo la sita katika athari za taasub za kimadhhab, aliposema Sheikh adamu al-istifadati min al-madhahib al-ukhra ni kukosekana mtu kustafidi kupata faida kutoka katika madhhabu mengine wa ulamaa al-ummati, na wanazuoni wa kundi jingine al-akharin, wa ulamaa al-ummati al-akharin, na wanazuoni wa kundi jingine katika wanazuoni wa upande mwingine, kwa maana katika wale ambao walikuwa katika kundi jingine, ikiwa kwamba mtu kundi lake ni hili, kundi jingine akawa yeye hastafidi kupitia wanachuoni hao. Sasa ni jambo ambalo linalomfanya mtu awe katika pahala ambapo palipokuwa pakuwa na taasub. Kwa hiyo darsa hiyo imetufikisha katika maeneo hayo na imetuweka katika mazingira hayo, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala tunaingia katika sehemu inayosema khuluwu kathirin min alkutubi almadhhabiyya min aladillati alshar'iyya, kuepukana kwa vingi katika vitabu vya kimadhhab, min aladillati alshar'iyya, kuepukana na dalili za kisheria. Vingi katika vitabu vya kimadhhabu vinakuwa hakuna ndani yake dalili za kisheria. Wa min tilka alkutubi, na miongoni mwa vitabu hivyo kitabu Ghayatu at-Taqrib wal Manhaj inda Shafi'iyya, kitabu kinachosema Ghayatu at-Taqrib wal Manhaj mbele ya madhhabu ya Shafi'i au mbele ya wale ambao yantasibuna ila madhhabi Shafi'i. Wa kitabu, na kitabu kinachosema Miraqu al-Fallahi wal Kanz, Miraqu al-Fallahi wal Kanz inda al-Hanafiyya, mbele ya wanazuoni wa Kihanafi. Wa kitabu al-Mukhtasar li Khalili walirisalati lilqairawani inda al-Malikiyya, mbele ya wanazuoni wa Kimaliki. Wa kitabu Zadu al-Mustaqni', na kitabu Zadu al-Mustaqni' inda al-Hanabila, mbele ya wale ambao wanazuoni wa Kihanafi. Wal a'immatu ulamai, na wanachuoni au maimamu katika wale wanachuoni maulama, darasul haditha wa fiqhahu, wamesoma hadithi na fiqhi yake, wal Qur'ana wa tafsirahu, na Qur'ani na tafsiri yake. Walidhalika kanu ulama, na kwa ajili hiyo ndio wakawa wanachuoni wakasimamia masala ya dini kwa mujibu wa vile ambavyo walivyokuja kutoka katika Qur'ani na Sunna, mpaka wakafikia pahala wakaitwa wanachuoni. Walidhalika, kwa ajili hiyo kinachotakikana tunapokuta masala katika vitabu vya kifiqhi, basi tuyarejeshe katika dalili katika Qur'ani na Sunna, kwa sababu laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir. Masala ya vitabu vya kifiqhi ni watu kuviangalia vitabu vile vya madhhabu ya kifiqhi na kurudi kuangalia kustafidi. Anapoona masala basi masala yale aseme, je, masala haya ambayo yameelezwa katika kitabu hichi cha kifiqhi cha madhhabu ya Kishafi mathalan, au kitabu cha kifiqhi katika madhhabu ya Hanafi, au kitabu cha kifiqhi katika madhhabu ya Hanbali au Maliki, je, masala haya ni masala ambayo yaliokuwa yamethibiti katika Qur'ani na Sunna? Yakiwa yamethibiti, mtu anatakana afanyie tatbiq, ayafanyie kazi masala hayo. Lakini ikiwa kwamba ni masala ambayo yaliokuwa hajathibiti, basi anatakana aangalie ule usahihi upo wapi. Hata ikiwa kwamba usahihi uko nje ya madhehebu yake, yeye anatakana kwamba afuate usahihi, kwa sababu mtume wa Allah ndiyo kiigizo kwa kila Muislamu, ndiyo ambaye anatakana afuatwe. Kila Muislamu anatakana amfuate mtume, ni lazima kumfuata bwana mtume alayhi salatu wassalam. Kwa leo tufikeni hapo. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.